Mnatengeneza bustani, mazao ya chakula, bustani. Na kama una eneo kubwa, basi limeni mazao ya chakula na wekeni mazao ya biashara, hiyo sehemu ya kipato cha shule. Kuna baadhi ya shule mna maeneo makubwa, lakini inakuwa ni pori. Kweli sio kweli?
Kwa majina naitwa Mwalimu Kasim Mohamed Kasim, ni makamu mkuu wa shule ya sekondari Mbawala. Sisi swala la chakula lipo tangia tumeanzisha ile shule, watoto wanapata chakula pale cha mchana. Bustani nafikiri baada ya kupata huu mwongozo tutaenda kuifanyia kazi ili tuandae bustani pale shuleni. Nafikiri nitaongea na walimu wa madarasa, kila darasa limiliki eneo lake la bustani.
Okay, mimi naitwa Mwalimu Hilda Lukanga, mwalimu wa shule ya msingi Lilungu.
Naam. Umepokeaje kauli hii ya mkuu wa wilaya ya kutaka sasa mashuleni kuwe na upatikanaji mzuri wa chakula pamoja na swala zima la bustani?
Sisi tumelipokea kwa sababu tulishaanza huko nyuma, miaka ya nyuma tuliwahi kufanya katika eneo letu. Katika eneo la shule ya msingi Lilungu liko wazi sana, kwamba tuna eneo kubwa, lakini sasa lile eneo liko wazi, yani limekaribiana na jamii. Kwa hiyo kimsingi tulishawahi kufanya pale bustani, tukalima bamia. Bamia zinastawi vizuri tu, lakini sasa changamoto inakuja jamii inayotuzunguka. Yaani wanaweza wakachukua mpaka nyungo, mpaka makapu, wakaja kuchuma.
Wakaja kuchuma.
Alafu unakuta sasa yeye uliyelima unapata kidogo. Wale wenyewe ndio wanaonufaika. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo ziliwahi kujitokeza. Kwa hiyo kutokana na lile ikatuvunja moyo, kwa hiyo tukaacha. Lakini nafikiri tutajaribu tena kufanya, lakini niombe tu jamii kwamba ione kwamba lile swala ni la shule na shule ni mali ya jamii. Kwa hiyo watoto wao ndio watakaonufaika na kile ambacho kinafanyika.
DC amezungumza, sio swala geni, swala kuendelea tu kuendelea kuhamasisha jamii pamoja na wanafunzi wetu katika kulitekeleza hili katika nyanja ambayo ni bora zaidi ya vile ambavyo tulikuwa tunafanya awali. Of course chakula kinapatikana mashuleni, lakini bado mwamko ule wa wazazi kwenye uchangiaji haujawa mzuri sana. Kwa hiyo leo kama ametuendelea kutupa motisha kuendelea kuwasisitiza wazazi na jamii kwa ujumla kuchangia chakula shuleni ili wanafunzi wapate kupata chakula cha mchana mashuleni, kwa sababu kwenye utoaji wa elimu mwanafunzi ambaye ana njaa hafundishiki. Kwa hiyo ni swala muhimu sana ambalo Mheshimiwa DC amelifanya.
Mwitikio kwa wazazi ni mdogo huko chini. Mnatamani kufanya nini kwa ajili ya kuweza kuongeza hamasa kwa wazazi?
Of course ni kuendelea kuhamasisha kwa sababu sio kwamba hawachangii, isipokuwa kama unavyojua wengine wanasema mimi ni mtoto wangu amshakula nyumbani, kuna haja kuchangia, lakini haipo hivyo kwa sababu anakula nyumbani asubuhi, lakini mtoto anatoka shuleni saa 8:30, saa 9:30. Kulikuwa na haja kupata chakula kingine cha mchana pale shuleni. Kwa hiyo sisi tunachoenda kukifanya ni kwenda kuelimisha tu wazazi, kuelekeza kama bajeti yao ya mtoto akula nyumbani waihamishie shuleni. Swala hilo ndio hilo tu.
Nikushukuru sana.
Asante sana.